Hivi unajua kwamba unaweza ukahukumiwa jela kifungo kisichopungua miaka 3 kwa kitendo tu cha kutuma meseji ukimtishia mtu au ukimlazimisha mtu kufanya kitu fulani kwa kupitia kompyuta yako au simu yako, ukamtishia mtu kufanya kitu au ukamlazimisha mtu kufanya kitu fulani, ukamdhalilisha mtu. Yes, ni kosa kisheria kufanya unyanyasaji wa kimtandao na hili kosa linaweza kukupelekea kupigwa faini isiyopungua milioni 5 au ukafungwa kifungo kisichopungua miaka 3 au ukapigwa vyote kwa pamoja. Ni kosa kisheria kufanya unyanyasaji wa kimtandao. Hello, naitwa Mfaume Hassan, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria PESACO. PESACO, shirika letu ni PESACO, na katika kipindi hiki au katika session hii ya tunasema ni sheria na mitandao, nataka kufundishana au kujuzana kuhusu sheria mbalimbali au tuseme matumizi salama ya kimtandao. Mtandao unapaswa kuwa ni sehemu salama kwa sababu sasa hivi matumizi ya mtandao yameongezeka kwa kasi kubwa. Mitandao inawafikia mpaka watoto, hali inayosababisha makosa mengi sana kufanyika katika nyanja hizi. Sasa leo nataka nikujie na mada kuhusu unyanyasaji wa kimtandao na nataka tuiangalie sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2000, sheria namba 14, sheria namba 14 ya mwaka 2015. Sheria hii inakataza au tunasema inazungumzia swala la unyanyasaji wa kimtandao, swala ambalo nimetangulia kulisema. Tumezoea kwa Watanzania tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu makosa haya ni mapya. Mtu anatuma meseji kumtishia mtu mwingine, au mtu anatuma meseji kumdhalilisha mtu mwingine, mtu anatuma meseji kumlazimisha mtu mwingine kufanya jambo fulani, na hii inatokea kwa watu wakubwa, watu wazima, lakini vile vile kwa watoto, na inatokea mara nyingi kwa watu kutokujua kwamba ni kosa kufanya kitu tunakiita cyberbullying. Sasa tukitazama sheria hii namba 14 ya mwaka 2015 inayojulikana kama the Cyber Crime Act, sheria ya makosa ya kimtandao, kifungu namba 23 kinazungumzia jambo tunaloliita cyber bullying, unyanyasaji wa kimtandao, na kifungu hiki kinasema mtu ambaye ataenda kinyume na matakwa ya sheria katika kifungu hiki inaweza ikamsababishia akapigwa, akahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 3. Inaweza ikawa 10, inaweza ikawa 20, inaweza ikawa 100 na kuendelea, kisichopungua miaka 3, au akapigwa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania milioni 5. Kwa hiyo inaweza ikawa milioni 6, 7, 8, 9, 10, 100 na kuendelea. Sheria imetoa mamlaka au imetoa uwazi, imetoa mwanya kwa mahakama kuangalia kulingana na kosa husika, imhukumu mtu imhukumu, impe adhabu gani. Vinaweza vikawa vyote, ukapigwa miaka 100 na ukapigwa faini ya milioni 100. Sasa ni adhabu kubwa, na ndiyo maana tunapaswa kujua sheria inasemaje na ni mambo gani au sheria inakataza vitu gani. Sasa tukitazama kifungu hiki, kifungu namba 23 cha sheria tunayoita the Cyber Crime Act, Cyber Crime Act. Cyber Crime Act. Sheria hii imetungwa mwaka 2015, ni sheria namba 14. Sheria hii inasema mtu inakataza, labda tupite hapa kwa haraka haraka tuangalie sheria inasemaje na inakataza mambo gani na ni mtu gani ambaye anaweza akajikuta katika adhabu hii ambayo nimetangulia kuitaja. Sasa sheria inasema a person shall not initiate or send any electronic communication. Kwa hiyo sheria hii inaanza kukataza kwamba mtu, imetumia neno shall, kwamba mtu hatoruhusiwa kuanzisha mawasiliano ambayo hapa tunasema ni kuinitiate au kusend. Kwa hiyo sheria hapa imetumia ninaweza likawa ni neno moja. Sheria ina tabia ya kunyambua maneno ili kuondoa ambiguity, mkanganyiko wote ambao unaweza ukajitokeza wakati wa kutoa tafsiri. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kuanzisha mawasiliano au kutuma, anasema electronic communication. Electronic communication ni mawasiliano ya Ya kielektroniki. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kuanzisha au kufanya mawasiliano ya kielektroniki. Tuseme hapa ni kutuma message using a computer system, kwa kutumia computer system. Computer system inaweza ikawa ni kompyuta ya kawaida, inaweza ikawa ni simu au kifaa chochote ambacho kina uwezo au kinatumia hii computer system. Na kama nilivyotangulia kusema, vifaa vingi ambavyo au vifaa vyote ambavyo vinaweza kutuma, kama unaweza kumtumia mtu ujumbe kupitia kifaa chako chochote whatever, kwa sababu teknolojia sasa hivi inakuwa. Kwa hiyo sheria haijataka kusema mtu akituma message labda kwa kupitia simu au kwa kutumia kompyuta, sijui PC, laptop, kwa sababu vitu hivi baada ya muda vinaweza vikaja baadaye ukakuta hata watu wanatuma message, mtu akatuma message kupitia kifaa kingine ikawa sio PC au ikawa sio simu, lakini akawa ametuma message. Kwa hiyo sheria inataja neno tunaita computer system kwa sababu tunasema ni mfumo tu. Ukituma mawasiliano yoyote ya kielektroniki kupitia hii computer system, sheria inakataza ya katika namna gani sasa mtu, kwa sababu sheria imeanza kusema mtu haruhusiwi kuinitiate au kusend electronic communication kwa kupitia kitu tunachoita computer system. Katika mazingira gani? Sheria inaendelea kusema system to another person, ukaanza kutuma mawasiliano haya, ukamtumia mtu jumbe kwa mtu, ukamtumia mtu mwingine with intent, kwa lengo gani? Sasa hapa sheria inataja kuhusu intention. Tukienda mahakamani, hichi ni kitu ambacho kitatazamwa kwamba lengo lako la kutuma message hii au lengo lako la kutuma jumbe hii lilikuwa ni nini. Kwa hiyo sheria inasema mtu huyu hataruhusiwa kutuma mawasiliano haya ya kielektroniki kwa malengo gani? Kwanza sheria imetaja neno coerce. Coerce. Kwa lengo la kucoerce. Coerce ni kama kumlazimisha mtu. Kumlazimisha mtu. Kwa ukituma mawasiliano kwa lengo la kumlazimisha mtu kufanya kitu fulani, hii inatokea mara nyingi. Nitumie picha zako, ukawa unamlazimisha, usipotuma nitafanya hiki na kile. Sheria inakuja kwenye neno la pili, intimidate. Intimidate. Kwa hiyo hapa ukatishia. Kwa ni kosa kisheria kutuma mawasiliano kwa kupitia kompyuta, kwa kupitia simu yako, tuweke mambo yawe simple, kwa kutumia simu yako ukamtumia mtu mwingine kwa lengo la kumtishia kwanza, kwa lengo la kumlazimisha kwanza, ukamlazimisha kufanya kitu fulani, kwamba fanya kitu fulani, nenda sehemu fulani, nitumie picha zako, tuma kitu fulani, fanya hiki na kile. Hizo ni commands. Kwa hiyo ukimlazimisha mtu kufanya kitu fulani au ukamtishia, sasa ukamwambia usipofanya kitu hiki nitafanya hivi. Nitamwambia mtu fulani ulifanya kitu fulani, yani ukatumia neno lolote au ukasema nia yoyote au ukatumia maneno ambayo ni ovu, kwamba umemtishia mtu, umemintimidate kwamba usipofanya nilichokuambia nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo inawezekana umemuintimidate mtu. Au tunasema sheria imetumia neno lingine tunaita ni harass. Harass. Kwa ukituma mawasiliano kwa lengo la kumharass mtu, kumharass mtu ni kumnyanyasa mtu. Inawezekana ukamnyanyasa mtu katika mazingira yoyote. Kwa hiyo sheria inakataza kutuma mawasiliano kwa lengo la kumharass mtu, ukamnyanyasa mtu, ukazungumzia maumbo yake, ukaanza kumdhalilisha kwa kulingana labda na maumbo yake, kulingana labda na jinsi alivyo, kulingana na familia yake, mambo yoyote ambayo yana lengo la kumharass, kumnyanyasa mtu. Lakini sheria ikaona haya matatu hayatoshi, iweke general. Ukituma haya mawasiliano kwa lengo la kucause emotional distress, kwa mawasiliano yako au meseji yako uliyomtumia mtu ikasababisha kitu tunakiita emotional distress. Kwa hiyo mawasiliano yako yakisababisha kitu tunakiita emotional distress, yakamsababishia mtu tunasema mfadhaiko wa kisaikolojia au wa kihisia, kwamba mawasiliano yako yamemuumiza Mtu mwingine hisia zake. Lengo lake lilikuwa ni ovu kumuumiza hisia zake. Kwa hiyo ukimzungumzia mtu kitu chochote, familia yake, yeye mwenyewe, maumbo yake, hali yake ya kimaisha au kitu kingine chochote ambacho mahakama ikathibitisha kwamba ulikuwa unataka kumsababishia ulikuwa unamsababishia tunaita emotional distress, mfadhaiko wa kihisia, ukamsababishia maumivu ya kihisia, basi utakuwa umefanya kosa linaloitwa cyberbullying, umefanya kosa linaloitwa unyanyasaji wa kimtandao, ambao unyanyasaji huu wa kimtandao unaweza ukakupelekea adhabu ile niliyoitaja mwanzoni, na sheria hapo inasema a person who contravenes, mtu ambaye anaenda kinyume, anakengeuka, anaenda kinyume na provision hii, who contravenes subsection 2, mtu ambaye anaenda kinyume na haya ambayo tumeeleza hapa, commit an offense, atakuwa ametenda kosa kisheria, kosa la jinai, sema and is liable on conviction, na huyu mtu atatakiwa kupewa pale ambapo itajulikana, mahakama itathibitisha kwamba mtu katenda kosa hili, anasema to a fine of not less than 5 million, atahusika au atapewa adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 5. Kama isiyopungua milioni 5, sheria ikisema hivi, unaweza ukapewa milioni 6, milioni 7, milioni 8, milioni 10, milioni 100, bilioni na kuendelea, hakuna kikomo. Or to imprisonment for a term of not less than 3 years, au ukajikuta kwamba umefungwa jela au ukahukumiwa kuingia jela kwa kifungo kisichopungua miaka 3. Kwa hiyo inaweza ikawa miaka 5, 6, 7, 10, 20, 100 na kuendelea, au both, au unaweza ukahukumiwa na hivi vitu vyote. Kwa hiyo fine, adhabu ya haya yote tunasema ni fine au imprisonment au both, au vinaweza vikahusika vyote. Kwa hiyo ni kosa kisheria kumnyanyasa mtu kimtandao, kutuma mawasiliano ambayo anaweza yakamuumiza mtu kihisia mtandaoni. Naitwa Mfaume Hassan, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria PESACO. Karibu sana katika sessions hizi ambazo tutakuwa tukizitoa kuhusu sheria na mitandao. Ni mambo gani ambayo sheria zinatuambia au tunawezaje kutumia mitandao katika hali ambayo ni salama, tusiwaumize watu wengine, lakini vile vile hata sisi tusiumie. Tukutane katika session ijayo.